بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika msururu wa darasa zetu kusoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu kuingia kwa mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu, mwaka 1437, jana tulimalizia kuzungumzia tukio la safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Taif ili kutafuta yule atakayemnusuru katika da'wa yake, ili aisongeze mbele da'wa yake. Insha Allah Taala, baada ya kutaja hilo na tukaeleza jawabu la watu wa Taif na namna walivyomdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mpaka kufikia kumpiga mawe na kumfukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya tukio hilo kutokea tukio adhimu katika tarikh ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nalo ni tukio la al-Isra wal-Mi'raj. قال صاحب خلاصة نور اليقين: في السنة 11 أكرمه الله بالإسراء والمعراج. Katika mwaka wa 11 baada ya kupewa utume, Allah subhanahu wa ta'ala alimkirimu mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa safari hii tukufu ya al-Isra wal-Mi'raj. فالإسراء هو توجه النبي صلى الله عليه وسلم ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. الإسراء ni ile safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya usiku kutoka al-Masjid al-Haram Makka kwenda al-Masjid al-Aqsa Palestine. والمعراج هو صعوده صلى الله عليه وسلم إلى العالم العلوي. Na mi'raj ni kupanda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu wa juu, yani akaenda mbinguni. Wafihi furidat as-salawatu al-khams, na hapo ndipo kulipofaradhishiwa Waislamu swala tano. Ibada zote zilizobakia zilifaradhishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wahi kupitia kwa Jibril alayhi salatu wassalam, isipokuwa ibada ya sala. Ibada ya sala aliipokea Mtume sallallahu alaihi wasallam amri yake moja kwa moja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kutuonyesha uzito wa ibada hii ambayo yasikitisha leo wapo katika Waislamu ambao huichukulia ni ibada sahali, bali katika mwezi wa Ramadhani, wallahi amrun shahadtuhu bi'ainayya, msikiti mbele ya mtu watu waswali mpaka barabarani, na watu wamekaa hawaswali salatul maghrib. Salatul maghrib ambayo hata wale ambao pia hawaswali pengine ile salatul maghrib angalau huiswali, lakini mtu yuwaona ile swala yaswaliwa na amekaa wala haimtikisi roho yake wala moyo wake kuwatizama watu waswali, mimi nimekaa hapa na watamaliza na nimekaa hapa hapa. Na huyu amefunga na alikaa pale akasubiri akafuturu kama watu. Iko wapi la'allakum tattaqun?
Ikiwa som yatupelekea sisi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, vipi mtu anayewacha ibada tukufu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekabidhiwa ibada hii moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala? Wa fi sabihati lailati al-Isra allamahu Jibril as-salata wa awqataha, na asubuhi yake Jibril akashuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha swala na nyakati zake, zile swala tano na nyakati zake akamfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kwa kifupi sahibu Khulasat Nur al-Yaqin alivyoieleza safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya al-Isra wal Mi'raj. Wamekhtalifiana wanawavyuoni katika kuitaja zama au kuutaja wakati ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikirimiwa na safari ya al-Isra wal Mi'raj. Sahibu Khulasat Nur al-Yaqin amekwenda kwa kauli ya kuwa safari hii ilikuwa katika mwaka wa 11 baada ya utume, baada ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wengine wakaenda kuwa ni kabla ya hijra kwa miezi miwili, wengine wakaenda ni kabla ya hijra kwa miezi 6, wengine wakasema ni kabla ya hijra kwa mwaka mzima. Almuhim, tukio la al-Isra wal Mi'raj lilitokea kweli, na hili limetajwa katika Quran. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Kwa hivyo, kwa ushahidi wa hii aya hakuna shaka kuwa tukio la al-Isra wal Mi'raj lilitokea, na Allah subhanahu wa ta'ala alimkirimu mtume wake sallallahu alayhi wasallam na safari hii tukufu. Tukiizungumzia hii safari, tuanza na maneno ya Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, qala: usriya bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bijasadihi ala sahih, yani bijasadihi wa ruhihi. Qaul sahih yenye nguvu ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kwa mwili wake na roho yake katika hii safari ya al-Isra wal Mi'raj. Qala min al-Masjid al-Haram ila Bait al-Maqdis, kutoka Masjid al-Haram Makka mpaka Bait al-Maqdis ambayo iko Palestine, rakiban ala al-Buraqi, akiwa amempanda mnyama Buraq. Na Buraq wasema hafiki kiwango au ukubwa wa farasi, yani ni mnyama wastani baina ya punda na farasi. Suhbata Jibril alayhi salatu wassalam, akiwa amesuhubiana na Jibril alayhi salatu wassalam. Fanazala hunaka, akashuka katika al-Masjid al-Aqsa. Wasalla bil anbiya'i imaman, kisha akawasalisha mitume wote waliopita akiwa yeye ndiye imamu wao. Na hapa pengine laweza kuja swali, vipi aliwasalisha mitume na mitume wote waliopita si washafariki? Aliwasalisha vipi? Allahu a'lam. Min Allahi ar-risala wa 'ala ar-rasul al-balagh wa 'alayna at-taslim. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeleta hii risala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam amefikisha, na ni juu yetu sisi kujisalimisha na kuamini kila alichotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annahu la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. وربط البراق بحلقة باب المسجد, kamfunga buraq nje kwenye mlango wa msikiti nje, Mtume sallam akamweka pale al-Buraq. Thumma urija bihi tilka al-layla min bait al-Maqdis ila as-samai ad-dunya. Katika usiku ule ule Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandishwa juu mbinguni kutoka Baitul Maqdis mpaka kuanzia mbingu ya dunia. Fastaftaha lahu Jibril, Jibril akataka afunguliwe. Fafutiha lahu, akafunguliwa mlango. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hii safari ameieleza mwenyewe na yale matukio aliyoyaona. Faraa hunalika Adama abal bashar, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mbingu ya kwanza akaonana na Adam alayhi salatu wassalam, abul bashar. Fasallama alayhi, akamsalimia Adam alayhi salam. Farahaba bihi wa radda alayhi salam wa aqarra binubuwatihi. Adam akamkaribisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamrejeshea salamu, akakiri kwa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma urija bihi ila as-samai athaniya, kisha akapandishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mbingu ya pili. Fastuftiha lahu, kaombe Jibril akamwombea afunguliwe milango ya mbingu ya pili, akafunguliwa. Faraa fiha Yahya ibn Zakaria wa Isa ibn Maryam, akamwona Yahya ibn Zakaria na Isa ibn Maryam. Falaqiyahuma wa sallama alayhima, akakutana na wao akawasalimia. Faradda alayhi warahaba bihi wa aqarra binubuwatihi, wakamuitikia salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamkaribisha na wakakiri kwa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma urija bihi ila as-samai athalitha, kisha akapazwa katika mbingu ya tatu. Faraa fiha Yusuf, akamwona Yusuf alayhi salatu wassalam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kila akitaja mtume akimueleza namna alivyokuwa, yani shakli yake vile alivyokuwa, na alivyomzungumzia Yusuf akasema u'tiya shatr aljamal, Allah subhanahu wa ta'ala amempa uzuri mkubwa sana alayhi salatu wassalam. Fasallama alayhi faradda alayhi warahaba bihi wa aqarra binubuwatihi, kamuitikia salamu akamkaribisha na akakiri na kukubali utume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma urija bihi ila as-samai ar-rabi'a faraa fiha Idris fasallama alayhi warahaba bihi wa aqarra binubuwatihi. Kwa hivyo kila mbingu anapofika hukutana na mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na akikutana naye humsalimia na akaitikiwa salamu akakaribishwa, na kila mtume akikiri utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma urija bihi ila as-samai al-khamisa faraa fiha Harun ibn Imran fasallama alayhi warahaba bihi wa aqarra binubuwatihi. Mbingu ya tano akakutana na Harun alayhi salatu wassalam. Thumma urija bihi ila as-samai as-sadisa falaqiya fiha Musa ibn Imran. Katika mbingu ya sita akakutana na Musa alayhi salatu wassalam, fasallama alayhi warahaba bihi wa aqarra binubuwatihi. Falamma jawazahu baka Musa. Mtume sallam aliposonga mbele, Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam akaanza kulia. Faqila lahu ma yubkik, kitu gani cha kuliza? Qal abki li anna ghulaman bu'itha min ba'di yadkhulu aljannata min ummatihi akthara mimma yadkhuluha min ummati. Nalia kwa sababu tizama, huyu kijana ametumwa baada yangu na wataingia peponi katika umma wake wengi sana kuliko watu wa umma wangu. Wengi wataingia peponi katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma urija bihi ila as-samai as-sabi'a, kisha akapaazwa katika mbingu ya saba. Falaqiya fiha Ibrahim alayhi salam, akakutana na Ibrahim alayhi salam. Na kuna hadithi Ibrahim alayhi salam alimpa salamu Mtume sallam awafikishie umma wake, kumwambia ukirudi fikisha salamu kwa umma wako, wa akhbirhum anna aljannata qi'an, Pepo ni ardhi tambarare. Wa inna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar au subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Kaambia kuwa katika kupanda mimea ya peponi ni mtu kuleta nini? Tasbih. Yani kila tasbih unaoleta Allah subhanahu wa ta'ala akuwekea mti au mtende katika pepo. Mpaka masahaba wakasema basi tutakithirisha tuwe na mingi. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu zaidi, wewe lete tu. Jannatun 'arduha as-samawati wal ard, ni pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, si urefu, upana huo ni upana, bado urefu. Utajaza lini wewe? Lete tasbih. Allahu musta'an. Thumma rufi'a ila sidratil muntaha ثم رفع له البيت المعمور. كيون البيت المعمور، البيت المعمور ni kama mfano nini والكعبة hapa duniani, kuwa malaika hufanya tawaf katika البيت المعمور. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watufu malaika 70,000, wa hadha thabit an Nabii sallam. Wakiondoka hawaregei tena, yani wakiondoka hawaregei tena, watufu mara moja peke yake kila siku. Sasa kila siku ikiwa ni malaika 70,000 watufu, kwa mwaka watakuwa wangapi? Na hawarudi tena, wakiondoka wengine ndio wale. Yani kila siku kutoka kuumbwa Baitul Ma'mur mpaka leo, kila siku kwa tufu malaika 70,000, na wakitoka hawarudi tena. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Watakuwa wangapi hao malaika? Idadi yao itakuwa ni ngapi? Bila shaka ni idadi kubwa sana. Wafuridha alayhi 50 sala. Mtume sallam akakutana, thumma urija bihi ila aljabbar jalla jalaluhu, kafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika dalili ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Yuko juu, sio? Si kuzungumza tu Isra al-Mi'raj wa itikadi zenu chafu kweli kweli. Kiulizwa Allah yuko wapi? Yuko kila mahali bana. Sasa ya nini kwenda juu kuzungumza na Allah subhanahu? Si uko kila mahali, angebaki humo humo tu, sio? Angebaki humo humo akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, amemnyanyua mpaka juu kwake yeye, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala fi sama, ama ilmuhu fi kulli makan. Allah yajua kila kinachojiri katika huu ulimwengu. Lakini leo wangapi katika Waislamu utauliza aina Allah, la yadri aina rabbuhu, wallahi hajui Mungu wake yuko wapi. Lakini kafiri msimamishe nje hapa, mwambie Mungu yuko wapi, atafanyaje? Kafiri, Nasrani, Yahudi, dini yoyote unaotaka wewe ambao si Waislamu, ukimuuliza Mungu wako yuko wapi, atasema nini? Juu. Lakini hayrat almuslim, yuko hayran, aina Allah? Ha, fi kulli makan, yuko kila mahali. Bali wengine wasema ukimuona mtu asema Allah yuko juu, basi kidole chake chafaa kufanya nini? Kikatulie mbali, uffil lak. Allahu musta'an. Almuhim, faauha ila abdihi ma auha وفرض عليه 50 صلاة. Allah subhanahu wa ta'ala alimfaradhishia siku hiyo Mtume sallam swala 50. Sijui kama zingelikuwa 50 tungelikuwaje leo sisi. Hizi swala zingelikuwa ni 50, sijui tungelikuwa vipi sisi. Lakini ndiyo mwanzo kufaradhisha swala 50. Faraja hata marra ala Musa. Mtume sallam akarudi swala 50, akakutana na nani? Na Musa alayhi salatu wassalam. Faqala lahu bima amarak, Musa akamwambia Allah amekuamrisha nini? Qala bi 50 sala, ameniamrisha swala 50, ni swali swala 50, na umma wangu waswali swala 50. Qala inna ummataka la tutiqu dhalika, umma wako hawawezi. Na hapa ndiyo experience yafanya kazi hapa, tajarub experience aliyokuwa nao Musa, kwa sababu aliona vituko vikubwa kwa Banu Israili. Amwambia umma wako niulize mimi, Kwa sababu Musa aliwaongoza umma ambao walikuwa vichwa ngumu, haijatokea katika tarehe. Soma katika Quran, tabu aliyoipata Musa alayhi salatu wassalam si kidogo. Ya alladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiudhiwa akisema rahimallahu akhi Musa faqad udhiya biakthar min hadha fasabar. Allah amrehemu ndugu yangu Musa, aliudhiwa zaidi ya hivi mimi ninavyoudhiwa na akasubiri. Kwa hivyo ile experience aliyokuwa nao na tajarub aliyokuwa nao Musa, amwambia umma wako hawawezi. Irji' ila rabbika fas'alhu at-takhfif li ummatik, rudi juu kwa Mola wako muombe takhfif, akufanyie takhfif, hizo swala ni nyingi. Faltafata ila Jibril kaannahu yastashiruhu fi dhalika. Mtume sallam akamtizama Jibril ni kama amtaka ushauri, wasemaje nirudi? Fa ashara an na'am. Jibril akamwambia rudi. Maneno ya Musa ni kweli. In shi'ta, kitaka rudi. Fa'ala bihi Jibril, Jibril akapanda na yeye hata ata bihi aljabbar tabaraka wa taala, mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fawadaa anhu 10, Allah subhanahu wa ta'ala akamuondolea sala 10. Thumma anzala hatta marra bi Musa, kashuka mpaka akakutana tena na Musa. Fa akhbarahu, akamwambia nimeshukishiwa 10 bana, ziko ngapi sasa? 40. Faqala irji' ila rabbika fas'alhu at-takhfif, bado shekh, rudi rudi, 40 bado nyingi nyingi sana, hawawezi hao, hawawezi kuswali swala 40 kwa siku moja, faradhi 40. Hebu zigawanye, utaswali wakati gani? Mfano yani, nani angelikuwa yuwaweza? Wachache sana wangelifaulu katika mtihani kama huu. Falam yazal yataraddadu baina Musa wa baina Allah azza wa jalla, Mtume sallam akawa kila wakati arudi baina ya Musa na Allah subhanahu wa ta'ala, takhfif. Akirejea Musa amwambia rudi rudi rudi, hatta ja'alaha khamsan, mpaka swala zikafikia ni 5. Faamarahu Musa birruju'i wa su'al at-takhfif, bado Musa amwambia hizo 5 pia nyingi, rudi tena kaombe takhfif, 5 nyingi hizo. Na kuna wengine haya maneno ni kweli kwao, 5 nyingi sana kwao. Allah yallah, alfajiri mwanzo ni ada, haiswali kila siku. Kisha huyu huyu akwambia kazi siku hizi hazina baraka bana. Wataka baraka gani wewe ikiwa umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Ukiamka Allah ndiye atoe riziki, sio wewe. Ushamuasi, unapoamka tuanza kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, huswali salatul fajr. Tayeb, hebu tuchukulie kiubinadamu, walillahi almathalu al'a. Lau kama mtu ataambiwa yule fulani pale, yule ukienda kwake atakupa amri kadha wa kadha, yani maslahi yako utayapata kwa yule bwana, kile unachokitaka wewe. Kisha yule bwana ukakutana naye njiani, wewe kesho ndio enda kwake, sio? Kamkata makofi kisawasawa, mfano tu, ukazozana naye ukampiga makofi, ni kisha siku ya pili enda, nilikuwa ninatumwa kwako bana, nataka kitu fulani, utarajia utapewa? Sasa huyo binadamu mwenzako wewe wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wamuasi. Jambo la kwanza asubuhi salatul fajri haiswaliwi, yalla yalla salla garib min almadja, kidogo yuko karibu na tandiko lake pale, huyo anaamka swali, Allah ile salamu asalamu alaykum wa rahmatullah, imaliza na nini, ajitupa juu ya kitanda chake alala. Nini, ninachoka bwana. Huyo answali, alhamdulillah, answali karudi kulala. Na kuna wengine hawaswali kabisa. Salatu dhuhuri ataiswali pengine labda kwa sababu kazini watu waswali pale, labda ataona haya kwa wenzangu waswali, mimi siswali. Haya si ndio yanofanyika. Almuhimu, swala zilipofikia 5, Musa akamwambia Mtume sallama, rudi, bado omba takhfif, bado ni nyingi hizo. Faqala qad istahyaytu min rabbi, naona haya sasa Kurudi tena baada ya zote hizo naona haya. Walakinni ardha wa aslam, najisalimisha na naridhia kila alichoniamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma ba'da nada munadin qad amdaytu faridati wa khaffaftu an ibadi, tayari ni takhfif kwa waja wangu nimewafanyia, na hiyo faradhi nishaipitisha. Ni swala ngapi? 5. ثم ذكر ابن القيم رحمه الله خلافا في رؤيته صلى الله عليه وسلم ربه تبارك وتعالى. Kuna ikhtilaf kuwa je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Allah subhanahu wa ta'ala au hakumuona. ثم ذكر كلاما لابن تيمية بهذا الصدد، وحاصل البحث أن الرؤية بالعين لم تثبت أصلا، وهو قول لم يقله أحد من الصحابة. Haikuthubutu kauli kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم alimuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yake aslan, haikuthubutu. Wala hakuna yeyote katika masahaba aliyesema kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم alimuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yake mawili. Ama kauli Ibn Abbas qala raahu bifuadihi, amemuona kwa moyo wake wala sio kwa macho yake mawili ya kichwani. Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya kiyama na waumini. Wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Siku ya kiyama waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu. Na hakuna neema ya watu wa peponi kubwa zaidi ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Katika matukio yaliyotokea katika usiku huu, urida ala nabii sallam al-laban wal khamr, Mtume sallam aliletewa kikombe cha maziwa na pombe. Fakhtara al-laban, akachagua maziwa. Faqila hudita al-fitra au asabta al-fitra, umeipata fitra. Fitra maumbile ya binadamu ya usawa. Ama innaka law akhadta al-khamra ghawat ummatuka, lau kama ungelichagua pombe umma wako wangepotea. Waraa Malik khazinu an-nar, na katika yale aliyoyaona Mtume sallam katika usiku huu alimuona Malik ambaye alikuwa ndiyo khazin an-nar. Huyu ndiye mwenye funguo za moto, yeye ndiyo amewakilishwa kwa ajili ya moto. Qal wa huwa la yadhaku, hacheki malaika. Walaysa ala wajhihi bishr wala bashasha, wala uso wake haubashiri chochote wala hana bashasha, hacheki kabisa huyu. Yatosheleza Allah subhanahu wa ta'ala amewapa sifa malaika walinzi wa moto, ghiladhun shidadun, ni wakali tena wenye nguvu. Yu'rafu almujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin-nawasi wal-aqdam. Katika baadhi ya tafsir ya hii aya wasema wanaovyuoni, watu wa motoni watakuwa hawataki kuingia ndani ya moto, hakuna mtu atakaye kuingia motoni. Wale malaika watakuwa wakiwashika kwenye vichwa vyao, nywele za kichwa hizi na miguu yao, kisha wakiwavunja, wakiwatupa ndani ya moto wa Jahannam. Kwa namna hiyo, yauma yud'una ila nari jahannama da'a. Allahu musta'an. Waraa akalatu amwali al-yatama dhulman, akawaona walaji wa mali ya yatima kwa dhulma, na midomo yao mikubwa kama ya ngamia. Yakdhifuna fi afwahihim qit'an min narin, watupa katika midomo yao vipande vya moto kama mawe. Fatakhruju min adbarihim, kisha yatoka kwa nyuma yao. Waraa akalata riba lahum butunun kabira, akawaona walaji wa riba. Na hii Ni salamu kwa wale ambao wakiambiwa kuhusu riba kwambia, lakini kila mtu leo hatafanye nini wewe utaingia kwenye riba tu, sawa. Hii ndio hali yao, wana matumbo makubwa. Mtume sana anasema la yaqdiruna liajliha an yatahawwalu an makanihim, ile mijitumbo mizito hawawezi kuondoka pale walipo. Yani jitumbo mtu analo zito mpaka kutembea pia hawezi. Akilu riba. Wayamurru bihim alu fir'aun hina yu'raduna 'ala an-nar fayata'unahum, watu wa Fir'aun wakiwa waadhibiwa wawakanyaga kanyaga hao walaji wa riba, kipita wawakanyaga. Waraa az-zuna baina aydihim lahm samin tayyib ila janbihi lahmun ghathun muntin, akawaona wazinifu ubavuni mwao kuna nyama nzuri na ubavu mwingine kuna nyama mbovu ya nuka. Yakuluna min alghath almuntin, wala ile nyama mbovu yenye kunuka. Wayatrukuna at-tayyib as-samin, na waiwacha ile nzuri na mafuta iliyonona nyama waiwacha. Bimaana ana mke wake wa halali amwacha aenda kufuata wanawake na kuzini. Waraa an-nisaa allati yudkhilna ala ar-rijali man laysa min auladihim, na wanawake ambao huwaingizia waume watoto wasiokuwa wao. Huyu mwanawe amfanana na babu yake, kumbe hata si wako wewe, waambiwa amfanana na babu yake, akamuingizia mtu na kumsingizia mtoto ambaye si wake. Raahunna muallaqat bithadihinna, waona wameangikwa katika moto kwa maziwa yao, wameanikwa juu. Sallallahu alafia. Katika mambo ambayo aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa safari yake akiwa juu, akaona msafara wa Makuraish wa ngamia na biashara, na mmoja katika ngamia alikuwa amewawacha, amepotea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka, walikuwa wamelala, akanwa maji pale kwao, akarudisha kifuniko sawa sawa, akaendelea na safari yake. Na hii itasaidia hii katika kuthibitisha ukweli wa ile safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim asema, falamma asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qaumihi akhbarahum bima arahu Allah azza wa jalla min ayatihi al-kubra. Asubuhi ilipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza Maqureish yale aliyoyaona katika safari yake hii ya usiku mmoja, aya kubwa kubwa alizoziona za Allah subhanahu wa ta'ala. Fashtadda takdhibuhum lahu wa adhahum lahu sallallahu alaihi wasallam, wakazidi kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna kuwarudi wale wanaosema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda na roho yake lakini si kwa mwili wake, bimaana ni kama ameota. Taib, Mtume sallallahu alaihi wasallam angewaambia Makureish, mimi ninalala nikaota ninakwenda huku ninakwenda huku ninakwenda huku, atasema ni sawa, kwani wewe huoti, wenda ukirudi wewe ya nini nikwambie muongo wewe? Sasa wanilazimisha niote unachotaka wewe. Mimi ninalala nikaota ninakwenda Baitul Maqdis, kisha nikaenda mbinguni, kisha nikarudi. Kama ni katika ndoto hakuna mtu atakataa, ni kitu cha kawaida tu. Lakini asema mimi mwenyewe ninakwenda mpaka Baitul Maqdis, nikaenda mbinguni, nikarudi katika usiku mmoja. Sasa hii vipi yani? Lakini lau kama Makuraish wangeishi leo, kuna watu wallahi Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika dunia chakula cha asubuhi ala nchi nyingine, na ghadai wala nchi nyingine, na wala nchi nyingine chakula cha usiku. Huyu mtu mmoja, sio? Wapo fanyi biashara yani, ana meeting akitoka asubuhi kula, ana meeting nchi nyingine, ana private jet yake special yamchukua yampeleka mpaka ile nchi. Akifika kaa mkutanoni, biashara shamaliza, yuondoka, ana mkutano mwingine nchi nyingine mashariki, yatoka magharibi enda mashariki. Na hii ilikuwa nilionekana kubwa, silawezekana tu. Lakini kwa wakati ule ambao safari ni za ngamia, vipi huyu ameweza kuondoka Makka akaenda Baitul Maqdis, akatoka kule akaenda juu mbinguni mpaka mbingu ya saba, Kisha usiku huo huo arudi leo atuambie asubuhi kwa mimi jana nilikwenda safari kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Tayeb, ni kawaida, yani ili kuonyesha uongo wa Mtume sallam kama wanavyodai wao, ngoja tutamshika huyu. Kamuuliza Mtume sallam, wasaaluhu an yasifa lahum Bait al-Maqdis, hebu wewe wasema ushaiona Baitul Maqdis, tueleze iko vipi? Kwa sababu katika wao wako ambao washakwenda katika safari zao za biashara, tueleze Baitul Maqdis iko vipi? Fajallahu Allahu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala akamuonyesha mbele yake Baitul Maqdis, hatta ayanahu, akaiona. Fatafiqa yukhbiruhum an ayatihi, kawa yuwaeleza ina milango kadha, ina madirisha kadha, tena hapa kuna kadha na hapa kuna kadha, kila kitu. Wala yastati'una an yaruddu alayhi shay'an, jamaa wamekaa kimya, hawajui wamwambie nini. Ni kweli akisema kuna amri kadha ni kweli, na wale waliokwenda washaona. Wa akhbarahum an 'irihim, akawaambia kule msafara wa Makuraish, si kuna msafara waja, basi nimeuona pia msafara. Akawaambia na kulingana na pale nilipowaona watafika hapa siku fulani, yale masafa watafika hapa siku fulani. Akawaambia kuna ngamia katika ngamia wao amepotea jana, na waulizeni kama ni uongo, waulizeni wakija, kuna ngamia wao aliwapotea, walikuwa wamtafuta, waulizeni kama mimi nimewaambia uongo, waulizeni. Fa aba dhalimuna illa kufura, wakakataa isipokuwa kumkufuru na kumkanusha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yasemekana Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah alipata kupagazwa hili jina la as-Siddiq. Hii ni katika aqwal nazotaja muarrikhun, kwa sababu ya kusadikisha moja kwa moja alipopewa habari hizi. Makuraish walikuwa washapata la kusema, bana, ushasikia bana, rafiki yako sasa asema jana amfanya kadha wa kadha wa kadha. Qala in kana qad qala lakum dhalika faqad sadaqa, ikiwa amwambia hivyo basi amesema kweli. Wakamwambia hata hili pia asema kuna zaidi ya hiyo, naamini. Wacha hilo ndogo, mimi naamini zaidi ya hiyo, naamini kila siku aletoa habari kutoka mbinguni. Sasa ikiwa naamini hayo nitashindwa kuamini hii? Mimi naamini, wala hilo halinitatizi. Na ukitizama sababu au katika hikma ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempeleka mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika safari kama hii, katika aya inayozungumzia hii safari yasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Hapa alitaka kuonyeshwa ufalme na utukufu wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na aliona adhabu kwa macho yake, moto aliona, amuona yule khazinu nar Malik, ashaona kadha, ashaona. Akirudi huyu ana ilmu ya yaqeen ambayo hana shaka nayo katika yale aliyoyaona. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza pepo ni kitu ashakiona, akizungumza moto azungumza kitu na adhabu ambazo ashaziona ayanan kwa macho. Tizama ukija kwa Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala sema wakadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Kwa hivyo sababu ya Allah kuonyesha mitume wake hizi aya kubwa ni ili wazidi kuwa na yaqini katika nyoyo zao, na hapa ndio utapata sababu kuwa mitume hawatikiswi na mtu yoyote katika imani zao. Insha Allah dunia nzima isimame dhidi yake, hilo halitamtikiza kwa sababu hajali kila ambacho yuwakizungumza ana yaqini nacho, hana shaka nacho, na yuwajua kuwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu linabii sallam fasbir inna wa'da Allahi haqq wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun.
Kwa hivyo hakuna mtu aweza kumtishia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake wakati ambapo hana adna shak katika kile anachokilingania, ashaona kwa macho yake. Na ndio ukaona mitume imani yao hakuna yeyote anayeweza kuifika, kwa sababu vitu walivyoviona waliviona ayanan kwa macho yao. Walaysa alkhabaru kalmuayana, kuambiwa si sawa sawa na mtu kuona na macho. Na ndio ukaona kama wanavyotaja wanawavyuoni kuwa mitume waweza kustahimili mitihani mikubwa sana inaowakabili wakiwa wanayaqini kwa yale wanaolingania. Ashaddu nnas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, watu wanaopata balaa zaidi ni mitume wa Allah. Kisha kila anayejifananisha na mitume atapata mitihani zaidi. Sasa jiangalie wewe, kila ukijikaribisha kufanana zaidi na Mtume sallam, ujue na wewe mitihani itakufuata zaidi. Na wala hili halimaanishi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huyu mtu yomchukia, la. Inna 'idhama aljaza ma'a 'idhami albala wa inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum. Allah akiwapenda watu huwapa mtihani, na ajiri huwa kubwa zaidi ikiwa ule mtihani ni mkubwa zaidi. Na kila mmoja hupewa mtihani kulingana na vile anavyoshikamana na dini yake. Ikiwa mtu ni dhaifu hupewa mtihani kulingana na hali yake. Ikiwa mtu ameshikamana zaidi na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hupewa mtihani kulingana na vile anavyoshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ajua huyu yuwaweza kusimama katika mtihani, huyu hawezi kusimama katika mtihani. Kwa hivyo unapopata mtihani usipande juu ya gorofa ukajitupa. Wewe hujapata mtihani wowote ambao ni mkubwa zaidi ya kichwa chako. Jua hivyo tu. Kila mtihani unaokupata kuwa na yaqini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakupa njia. Hawezi kukupa mtihani wewe mkubwa. Wewe ukamwona mtu hana uwezo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampa sijui maradhi gani, maradhi gani, maradhi gani, maradhi gani, mpaka wewe ukauliza, doh, huyu atatoboa kweli huyu? Haya yote atapita kweli huyu? Na Allah subhanahu wa ta'ala akampatia njia kwa namna ambayo wewe hukuitarajia. Kwa sababu kila mtu hupewa mtihani kwa kadri ya vile alivyo. Na mitume walipata mtihani wakasubiri kwa sababu ya mambo kama haya, waliyaona kwa macho yao. Nafikiri nitatosheleka na hapo katika kuizungumzia kwa ufupi safari ya al-Isra wal Mi'raj. Na wapo katika wanaovyuoni ambao wameandika rasail mustaqilla katika kuizungumzia safari hii na yale aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama sikukosea, Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi ana risala azungumzia al-Isra wal Mi'raj. Kwa hiyo mtu aweza kurejelea katika vitabu hivyo akayaona ya zaidi ambayo yamethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale yanayozungumzia safari ya Mtume sallam ya al-Isra wal Mi'raj. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.